This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kulete neno na kichwa ya Thriving in the Desert. Bwana asifiwe sana. Thriving in the Desert. Na nataka kusoma katika Isaya 35 kutoka mstari wa kwanza. Isaya 35 mstari wa kwanza inasema, nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Litachanua maua mengi na kufurahi, naam kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Tuendelee kidogo mpaka mstari wa 4. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yaimarisheni magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Bwana asifiwe sana. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako takatifu. Tunaomba roho wa ufunuo katika jina la Yesu. Tunaomba fungua macho yetu ya ndani yaone kile ambacho Bwana umetuanikia mahali hapa. Fungua masikio yetu ya ndani tusikie sauti yako vile inatuambia, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Tunapozungumza kuhusu desert ama jangwa, tunazungumza juu ya mahali ambapo hapawezi kuwa na uhai wa mmea wowote. Ni mahali ambapo mvua hainyeshi, ni mahali pa mchanga na ni mahali pa shida nyingi. Neno hili la jangwa Biblia huwa linalizungumza wakati mwingine ikizungumza juu ya hali ya maisha yetu, kama hapo ambapo tumesoma inazungumza juu ya jangwa katika Isaya 35 kutoka hapo mstari wa kwanza. Inakuwa inazungumza juu ya mahali ambapo hapana kitu kinaweza ku grow, mahali ambapo hapana uhai, hapawezi support uhai, hata uhai wa wanadamu hawezi kuwa mahali pale. Pia Biblia inapozungumza juu ya desert life, inazungumza juu ya maisha ambayo ni maisha ya ukiwa, maisha ya kukaukiwa, maisha ambayo hayana matokeo. Pia inazungumza juu ya safari, safari hii ya kiroho, ya kwamba inaweza kufika wakati Mungu aweze kukuachilia uingie katika jangwa, uingie katika, hiyo ni kusema uingie katika season ambayo haina matokeo, season ambayo haina mazao. Biblia inasema katika Luka 4 mstari wa kwanza ya kwamba Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu nyikani. Alipofika kule, kitu ambacho tunaona katika somo hilo ni ya kwamba akakuwa confronted na mapepo ama na shetani, ama Biblia inasema akajaribiwa. Kwa hivyo sasa unaona mahali pa nyika, Biblia inasema ni mahali ambapo unaweza kuwa una confront mapepo, ama ni mahali ambapo unaweza kujikuta kwamba una Konfrontiana na mapepo, na pia panaweza kuwa ni mahali pa majaribu katika nyika. Ninajaribu tu kusummarize mambo ili nirudi niongee mambo kwa upana. Bwana asifiwe sana. Na sio hivyo tu, tunaona hata mtu wa Mungu ambaye anaitwa Musa, wakati shida ilitokea Misri, akatoroka akaenda jangwani katika desert ya Arabia, na huko akakaa miaka 40, na huko ndipo Mungu alimtokea. Kwa hivyo pia tunaweza sema kwamba ni mahali pa kutorokea, pahali Mungu alienda kukutana na yeye katika jangwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapofikiria kama watu wa kawaida na tunapofikiria kama watu wa kiroho, tunakutana na kuona ya kwamba jangwa si mahali pazuri sana, lakini scripture hii ya Isaiah 35 ni scripture ya matumaini kwa hiyo jangwa, kwa sababu inasema nyika na mahali ukiwa patafurahia, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Hiyo ni kusema ya kwamba maisha hayo ya ukiwa yanaweza kupata mazao. Mahali hapo ambapo hapana mazao panaweza kupata mazao. Kama unakubaliana na mimi sema amen. Ni scripture hii inatuonyesha kwamba kuna matumaini. Kuna matumaini kwa jangwa lolote lile wakati ambapo limetembelewa na uwepo wa Bwana Mungu. Lina matumaini jangwa lolote ambalo limetembelewa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sababu hili somo ambalo tunaliona linaleta matumaini. Linasema wewe jangwa furahia, wewe jua ya kwamba utakuwa na mazao. Utakuwa na mazao. Mstari wa pili inasema ya kwamba mstari wa pili, wale wanatusaidia, litachanua maua, hilo jangwa litachanua maua na kufurahi, naam kwa shangwe na kuimba, litapewa uzuri wa Lebanon. Hiyo ndio inasema ya kwamba kuna matumaini kwa jangwa lolote. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Nikirudi nyuma kidogo niseme ya kwamba wakati Mungu anaweza kuandaa mtu wake ili amlete mahali hapo ambapo hapana matumaini, ili amlete mahali hapo ambapo hapana mazao, akiwa na makusudi matakatifu, akiwa na makusudi matakatifu. Na sisi wote kwa njia moja ama nyingine, sisi hujikuta wakati fulani katika maisha tunapitia maisha ambayo ni ya ukiwa, ni ya utupu, ni ya upweke. Tunapitia maisha ambayo hayana mazao. Kila mmoja wetu kwa njia moja ama nyingine, na katika maisha yako, kama hujapitia bado na kuahidi utapitia. Sababu hii huwa ni njia ya Mungu ya kuweza kuimpact watu wake na hekima ya kiungu. Na pia katika desert ndio Mungu hukutana na watu wake na kuwafunulia makusudi ya moyo wake, kama vile nitakavyoeleza tunapoendelea. Kwa hivyo nataka kusema kwamba hii njia ya desert ni njia ya Mungu ya kuweza kuwaleta watu wake katika mahali ambapo wanaweza kuwa na encounter na uwezo wake na njia isiyo ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Tunapoangalia watu kadhaa ili tujifunze nao na ili tuweze kupata hekima ya kiungu, nilianza na Yesu. Tunaona ya kwamba kabla Yesu hajaanza huduma yake, Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Luka 4 na mstari wa kwanza, alipobatizwa Roho Mtakatifu akamchukua, akamuongoza, akampeleka nyikani ama in the desert.
Hapo kile unaona ni mkono wa Mungu vile uliongoza Yesu katika jangwa. Na kama vile nilisema, jangwa si mahali pazuri, pazuri sana, lakini katika maisha ya kiroho kuna kazi ya kiungu ambayo hutendeka katika maisha yetu tunaporuhusiwa na Mungu kupitia katika jangwa, ama tunapopitishwa na Mungu katika jangwa. Mungu anaweza kukuruhusu na Mungu anaweza kukupitisha katika jangwa. Haleluya. Sababu hapa kile tunaona Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu aende jangwani, mahali ambapo ni pa shida, mahali ambapo ni pa taabu. Ni kusema ni mapenzi ya Mungu, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu Yesu aende katika hiyo jangwa. Lakini nini tunaona katika maisha ya Yesu? Kitu kimoja ambacho tunaona katika maisha ya Yesu ni ya kwamba akiwa jangwani alipata shida, alipata kujaribiwa na ule mwovu shetani. Lakini tunaona mambo kadhaa ya kwamba alipotoka katika jangwa akaingia hekaluni, akapewa Biblia ama somo, akasoma kitabu cha Isaya, akasoma mahali pameandikika kuhusu mwito wake. Akasema pana mstari wa 18, Luka 4 mstari wa 18 inasema ya kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vifungo na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Tuendelee kidogo. Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Kile ambacho tunaona hapa ni ya kwamba Yesu alipotoka katika jangwa, kuna kitu Roho Mtakatifu alikuwa amefanya ndani yake, ama kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu alikuwa amefanya ndani yake. Moja ni kumpa ufunuo wa mwito wake, ni kumpa ufunuo wa mwito wake, ama ni kumuingiza katika hatima ya mwito wake. Njia ya Mungu ya kupeleka watu katika mahali kama hapa katika desert, nilidefine desert ya kiroho ni maisha ambayo unajikuta ya kwamba, ndugu na dada, ni kama maisha yaendelei mbele, ni kama maisha yako haina production, ni pahali pa shida unapitia. Umeokoka ndio, lakini unakuta unapitia katika maisha ya shida, unapitia katika hali ya majaribu, haujui kwa nini unapitia, haujafanya kitu chochote kibaya. Unajikuta unapigana vita ambavyo hujui unapigana kwa nini. Unakuta kwamba maisha yako ni kama yamesimama, yamesimama. Inaweza tumia masiku, inaweza tumia miaka, watu wengine hutumia miaka. Lakini nataka kukwambia kwamba ni njia ya Mungu ya kuweza kuimpact watu wake na ukweli na uhalisi wa mwito wa maisha yao. Hallelujah. Watu wa Mungu wengi, ili waweze kile kilicho ndani yao kiweze kuzalika, Mungu apitisha katika maisha magumu. Unaweza kuwa hapa na unaweza kuwa umekuwa hapa, lakini umekuwa ukipitia maisha ambayo hauelewi kwa nini ungumu huu wote. Ndio unaomba, lakini upande ule mwingine mambo ni mazito, hakuna kitu kinatendeka. Nataka kukuambia you are in a very good season. God is preparing you for a divine purpose. Kama uko hapa ungesema better amen. Inua mkono wako leo katika jina la Yesu, ninakuombea maisha haya unayopitia katika jina la Yesu, usiyatoke bila Mungu kutimiza makusudi ya moyo wake. Kile ambacho Mungu aliweka ndani yako kizalike katika jina la Yesu, kwa sababu katika jangwa ni mahali pa Mungu kuzalisha makusudi ya kiroho. Na leo nakuombea katika jina la Yesu, in the name of Jesus, usipitwe na nyakati za Mungu za kukutembelea in Jesus name. Hallelujah. Najua mambo haya ambayo ninazungumza ni mazito kwa watu wengine, lakini I felt ya kwamba ndio Mungu anataka niyaongee, kwa sababu kuna watu wanapitia njia ya jangwa ya maisha na hawajui kwa nini, ni nini kinatendeka, na wakati mwingine wanaweza kata tamaa. Na Biblia inasema usikate tamaa, ngojea Mungu wako yuko karibu kuja. Bwana asifiwe sana. Sasa mambo mawili tumeona hapo. Yesu alipitishwa jangwani kwa mapenzi ya Roho Mtakatifu ili ya kwamba kile kilicho cha Mungu ndani yake kizalike, nao ni kazi ya utume wake. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Kazi ya utume wake ilizaliwa, ilikuwa release ndani yake kupitia hiyo safari ya kupitia katika jangwa. Kile kingine ambacho tunaona Yesu alipotoka katika jangwa ni ya kwamba alipotoka katika jangwa alikuwa amepata mamlaka katika ulimwengu wa kiroho, such that tunamuona sasa aliweza kuwa ana confront mapepo. Aliweza kupata nguvu ya kuconfront mapepo, sababu Biblia inatuonyesha kwamba alipoingia katika hekalu hata kule Kapernaumu katika chapter hiyo ya 4 na mstari wa 31, ati akaenda Kapernaumu town ya Galilaya siku ya Sabato, akaingia katika hekalu na watu walishangaa vile alivyofunza, sababu alifunza akiwa na mamlaka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kile tunaona hapo ni ya kwamba wakati Roho Mtakatifu alimpeleka Yesu katika jangwani, ilikuwa ni wakati aweze kumpa mamlaka ya kiroho kwa sababu ya kazi ile ambayo anatakiwa aende akafanye. Kuwa na mamlaka ni kuwa na uwezo wa kutawala. Kuwa na mamlaka ni kuwa na uwezo wa kutawala. Kila mtu wetu, mahali Mungu anakusudia kukupeleka, utahitaji mamlaka ya kutawala mahali hapo. Haleluya. Kama wewe ni mwombezi, unahitaji mamlaka katika maombi, ya kwamba ukiomba una release nguvu za kucommand maeneo yale ambayo Mungu amekupea. Pengine unaombea magonjwa, lazima uwe na mamlaka juu ya magonjwa hayo. Bwana asifiwe sana. Pengine unaombea familia, lazima uwe na mamlaka juu ya hizo familia. Lazima uwe na mamlaka juu ya nguvu zile ambazo zinatawala katika hiyo familia. Kama hauna mamlaka, itakuwa kama watoto wa Skeva. Biblia inasema nini? Waliambiwa Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, nyinyi ni mamlaka gani mko nayo ya kutuambia tutoke? Na Biblia inasema kwamba wakapigwa, wakararuliwa nguo, wakatoka uchi hiyo nyumba. Kile walikosa ni nguvu za utendaji. Mamlaka. Kwa hivyo basi na define pia mamlaka kama nguvu ya utendaji. Haleluya. Tunaangalia hapo chini ili tujue maana kabisa katika hiyo Luka 4 mstari, tukiendelea hapo mstari wa 33, ati katika hiyo hekalu kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na pepo mbaya. Katika hilo hekalu pale Yesu alikuwa. Na basi Yesu alipokuwa anazungumza, mapepo ndani ya huyo mtu yakaanza kupiga kelele, yakaanza kushout, yakasema, ewe Yesu, ni nini tuko? Akasema, acha, tuna nini na wewe Yesu wa Nazareti? Mapepo yanajua Yesu, yanajua mpaka ametoka Nazareti, yanamjua. Nataka kukwambia hata wewe mapepo yanakujua, yanajua kule umetoka, yanajua kama una mamlaka ama huna mamlaka. Yalianza kubabaika sababu yalijua Yesu amekuja na nguvu za utendaji, amekuja na nguvu za utendaji. Haleluya. Zikaanza kumuuliza, wewe umekuja kutuangamiza? Ni vile ya kwamba mapepo yalijua kile Yesu, mandate ile Yesu amebeba. Mapepo yalijua kazi ile Mungu amepea Yesu. Yakaanza kulalamika, umekuja kutumaliza. Yalijua amekuja kumalizwa. Inamwambia, tunakujua wewe, wewe ni mtakatifu wa Mungu. Do you see that? Inajua wewe ni mtakatifu wa Mungu. Alafu Biblia inasema nini? 35, Yesu, mstari wa 35, Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa mtoke. Okay? Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka pasipo kumdhuru. Bwana asifiwe sana. Hapa ndipo hiyo scripture nilikuwa nataka uone nguvu ya utendaji. Mamlaka ni nguvu ya utendaji. Ili Yesu afanye kazi, alihitaji nguvu za kutenda hiyo kazi. Hallelujah. Wakati mwingi hata sisi waombezi, Mungu uruhusu tupitie mambo magumu, hata saa ingine tukataliwe, sababu hata kukataliwa ni njia moja ya kupeleka katika maisha ya jangwa. Kipawa chako kinakataliwa, unakuta watu hawakiamini, unakuta watu wanapingana nacho. Na kuja kukuambia ni njia moja ambaye Mungu anaandaa maisha yako ya hapo usoni na kuyapea nguvu ya utendaji. Kama ni wewe sema amen. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Najua kuna mtu anapitia mambo kama hayo, angekuwa akismile akisemaga haleluya mara nyingi sana. Sio mbaya hata kusema haleluya mara tatu. Mungu anakuandaa ndugu, Mungu anakuandaa dada. Praise the name of the Lord. Usiseme umekaukiwa, haujakaukiwa. Yes. Katika jangwa ndio Yesu alikutana na mapepo. Pengine umekutana na shetani na njia nyingi katika safari hii. Sema haleluya. Hii ndio njia ya Mungu. Tunajua ya kwamba ukitokea hiyo jangwa, ndugu na dada, hautakuwa vile ulivyo leo. Utakuwa na nguvu ya utendaji, utakuwa umepata mamlaka ya kiungu ya kuweza hata kunyamazisha mapepo na kuyaamuru, na mapepo yatatii. Haleluya. Huduma hii ya uombezi wa ndugu na wadada, hata kama vile tumeombea maeneo yetu, hatupigani na mtu yoyote. Hapana, hata hao wezi na wakora na uaji ni watu wazuri. Mungu anataka waokoke. Mungu anataka wawe wahubiri. Lakini tunajua ni roho mbaya ndio ambayo huongoza watu katika mambo mabaya. Wanashikwa mateka na shetani. Hawana nguvu ya kujinasua katika mtego huo wa shetani. Lakini sisi tukiwa na mamlaka kama Yesu, tunaweza kuwasaidia na kuwakomboa katika mitego hiyo. Lakini si kuwatukana. Hapana. Tukiaddress yule mwovu shetani kama Yesu alivyo address huyu pepo ambaye alikuwa ndani ya huyu mtu. Bwana asifiwe sana. Tunaona Yesu alikuwa ana address huyo pepo aliyekuwa ndani ya huyo mtu. Baadaye huyo mtu akajikuta kwamba amewachiliwa. Biblia inasema mstari wa 36, watu wakashangaa. Watu wakashangaa. People were amazed. Wakaambiana, ni nini, mafunzo gani haya ambayo yanafunzwa na nguvu na mamlaka? Haleluya. Maana anaamuru pepo wachafu kwa uwezo wa nguvu na kutoka. Watu wakashangaa. Wote wakaanza kusemezana, ni mambo gani haya? Maana huyu Yesu sasa anaamuru mpaka pepo. Bwana asifiwe sana. Anafunza na mamlaka na nguvu. Yangu ya Kiingereza ninasema with authority and with power. Wandugu na wadada, what we need ni mamlaka na nguvu. Mamlaka ni ya kutusaidia kutawala, lakini nguvu ni ya kuwasukuma na kuwaondoa maadui. Haleluya. Tunawaondoa katika maneno ya kuwaamurisha. Katika maneno yetu ya kuwaamurisha kuna nguvu za kiungu za kuwaondoa katika maeneo. Tunaweza omba, lakini mapepo hayaotoki katika maeneo, sababu hatu exercise nguvu na mamlaka. Baada ya kuwatoa, lazima tutawale. Authority, mamlaka pia ni nguvu za kutawala maeneo. Lazima tutawale maeneo yetu, wandugu na wadada. Na mahali ambapo Mungu hupeana neema hiyo ni katika jangwa. Ni katika jangwa. Katika jangwa kuna kitu naita divine exchange ambayo inakuondolea ubinafsi wa mwanadamu, alafu inakupea ubinafsi wa kiroho, inakupea maisha ya kiroho. Ndiposa sasa unaona hapa Yesu alipotoka katika jangwa mpaka mapepo yanamtambua katika ulimwengu wa kiroho, anatambulika. Unaweza kuwa mwombezi lakini unatambulika tu hapa chini. Watoto wa Skeva hawakuwa wanatambulika katika ulimwengu wa kiroho, kule mapepo yanakaa. Hawakuwa na identity, hawakuwa wanatambulika. Wandugu na wadada, tunataka kusema ya kwamba Katika jina la Yesu. Tuko hapa sababu tunajua ni mahali pa kupewa nguvu na mamlaka. Ngapi wanaamini kama mimi? Hallelujah. Ni mahali pa nguvu na mamlaka. Bwana asifiwe sana. La tatu ama la nne ni ya kwamba katika jangwa ni mahali pa kupata identity ya kiroho, kupewa jina ama kitambulisho cha kiroho. Watoto wa Skeva kile walikosa ni kitambulisho cha kiroho. Kila mtu wa Mungu wa maombi lazima uwe na kitambulisho cha kiroho. Nao kinapatikana wapi? Sasa hii unaona tunalala katika maombi. Tunakuja siku tatu nne katika fasting. Hapo ndipo panakuwa na exchange. Hallelujah. Hapo ndipo panakuwa exchange. Exchange hii inaweza tumia masiku, inaweza tumia miaka. Inategemeaga vile Mungu anataka. Yesu alikaa jangwani siku 40. Musa alikaa jangwani miaka 40. Hallelujah. Siwezi kukuambia kwa nini Yesu alikaa siku 40 na Musa akakaa nini? Miaka 40. Lakini tunaona wote walipata exchange. Ule udhaifu wa kiwanadamu unatolewa na Mungu anawavika identity ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Tukirudi nyuma, kwa nini Musa alitoroka Misri? Ni kwa sababu alikuwa ameua. Alikuwa na udhaifu, akatoroka. Lakini tunamuona baada ya miaka 40 anarudi. Yule yule Musa anarudi akiwa na mamlaka. Haleluya. Alirudi akiwa na mamlaka ya kiroho. Sasa akawa yeye ndio ana command Firauni. Yeye ndio anaambia Firauni lazima ufanye hii. Na Firauni asipofanya anapata mapigo ya Mungu. Mtu akishapata mamlaka ya Mungu, haleluya. Mtu akishapata mamlaka ya Mungu, mpaka mapepo lazima yamtii. Mapepo ya maeneo lazima yamtii. Haleluya. Mtu akishapata mamlaka ya kiungu, wa ndugu na wadada, hata wale ambao walikuwa juu yake anaweza kuwaamuru. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nataka kusema kwamba katika jangwa ni mahali ambapo Mungu anaturilizia identity. Hallelujah. Nataka kusema hivi mambo kadhaa, niseme ya kwamba maisha ya jangwa, sasa ile unapitia maisha ya jangwa, unaweza kujikuta ya kwamba maisha yako yamepoteza radha ile ya kawaida. Sababu katika jangwa ni pahali pa uchungu, ni pahali pa kuumia moyo, ni kama uko peke yako. Yesu alipokuwa katika jangwa ni kama alikuwa peke yake. Katika jangwa ni mahali ambapo maisha ya kawaida huwa hayaendelei kama kawaida. Maisha ya kawaida hayaendelei kama kawaida. Maisha katika jangwa, sasa ile mtu anapitia katika jangwa huwa anaonekana kama ni mdhaifu katika hali ya kimwili. Huonekana kama ni mdhaifu katika hali ya kimwili. Mtu anapopitia katika maisha hii ya jangwa ambayo inatokana na mapenzi ya Mungu, anaweza onekana ni kama mtu yuko disconnected na real, na uhalisi wa kawaida. Wakati mtu anapitia katika jangwa, anaonekana hata saa nyingine ni kama mtu confused. Wangapi wana ushuhuda kama wangu? Yeah, ni kama mtu confused. Yes, ni kama mtu hajui hata kazi yake si kama anafanya vizuri. Hata majukumu yake si kama anayatimiza vizuri. Ni mtu very dislodged. Ni mtu very disconnected. Ndugu na dada waombezi, kama ukutana na mtu wa Mungu namna hiyo, usimkondem, muombee, msaidie. Sisi katika makanisa tunapokutana na watu kama hawa, wakati mwingi hatuwasaidii, tunawablame, tunawatukana kwa njia moja ama nyingine, tunawadharau, tunasema wamekosa kutimiza responsibility zao, lakini huyo mtu anapitia katika udhaifu ambao Nguvu za Bwana huwa zina crush huu mwili na zina crush ability ya mwili mpaka wakati utakapokuwa flat out, ili nguvu za Mungu ziweze kukuingia. Sababu lazima uwe emptied, uwe wonorio. Lazima ujuaji wa kawaida utolewe, lazima mambo ya kawaida yatolewe ili upokee mambo ya kiroho. Ndugu na dada, unapojikuta kwamba unapotembea katika hii safari, unapitia katika majaribu, unapitia katika shida, unaomba haingii, wewe bado tu ni muombezi, tunaenda tu mbinguni. Lakini katika maisha haya hii ya kawaida unasikia ni kama unarudigi nyuma na wengine wakiendelea mbele, ama unasikia ni kama ulistop, lakini haujastop, bado tunaendelea mbele. Ujue ya kwamba uko katika njia ile mzuri. Haleluya. Najua Mungu aliweka moyo wangu neno hili nizungumze, sababu kuna waombezi hapa wengi wamesumbuka miaka mingi, hata waliwacha maombi wakaanza kuombea mambo haya. Hii mambo hata ukiombea haiwezi ondoka. Kama uko katika hiyo barabara, hiyo safari, lazima utamaliza hiyo safari. Haleluya. Lazima utamaliza hiyo safari. Wangapi wako determined kumaliza hiyo safari? Praise the name of the Lord. At this juncture nataka kusema hivi ya kwamba hii ni lifelong characteristic ya mtu ambaye anatembea na Roho wa Mungu. That is, safari ya jangwa unaweza itembea nature hii sasa ikwishe na uingie nature ingine. Nashindwa nitaeleza namna gani. Yes. Unaweza kuwa kwa hali hii ya ujangwa huu uimalize, uingie ujangwa mwingine, na hata uingie mwingine, na hata uingie mwingine. Kwa sababu kila jangwa haikuachi kawaida, inakuacha imekuinua kiwango. Haya mamlaka ambayo ninazungumza yana viwango vyake. Watu wote hawana kiwango kimoja cha mamlaka. Hata nguvu za kiroho hatuna level moja, sababu inategemea assignment zako za kiroho Mungu amezipimia wapi. Sababu hapo ndio atakupachika na nguvu zile ambazo zitakusaidia utendaji wa kazi ile ambayo anataka utimize, sababu kazi ni yake. Hallelujah. Majukumu ni ya Mungu, na yeye pia ndio upima hayo majukumu. Mungu ndio upima hayo majukumu. Mungu ndio utupimia hayo majukumu. Unaweza kunikuta mimi apostle wenu nina majukumu tofauti kabisa na hao mapasta, na hao wanaweza kuwa na majukumu tofauti, na kiwango cha kipimo ni tofauti. Sasa wacha nikaribie mapasta. Hata mapasta mnaweza kuwa tunafanya ministry moja, lakini huyu ana kipimo tofauti, huyu ana kipimo tofauti, ule ana kipimo tofauti, yule kiongozi mwingine ana kipimo tofauti, na anapitia katika majira yake ambaye amepimiwa na Roho wa Mungu katika njia tofauti. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kuwa clear kwamba hauwezi kusema kwamba umetimiza sasa wewe umetokea. Hapana. Yesu alitembea from one glory to another one. Hallelujah. Alitembea katika nature moja ya desert yake. Hii ya chapter 4 ya Luka ni moja. Lakini pale mwisho tunakuta kuna jangwa lingine ya msalaba. Huku katikati tunaona kuna jangwa lingine la kutishwa, mpaka ambiage Herode, ambia hiyo mbweha ya kwamba nitakuwa hapa nikihubiri jana, leo na siku yote. Hata hiyo ni kipimo cha jangwa ambacho kinampitisha apate katika a graduate katika level fulani. Naomba katika jina la Yesu ya kwamba kila mmoja wetu awe akipita huo mtihani wa jangwa moja mpaka jangwa lingine. Bwana asifiwe sana. Na hii ndio ni muhimu sana ndugu na dada, uweze kuwa katikati ya watu ambao hawa wenyewe wamekomaa katika safari hii ya kiroho na wamehitimu katika safari hii ya kiroho. Katika grupu yenu ya waombezi, kama nyinyi wote ni wa rika moja na kama nyinyi wote ni wa mtihani mmoja, utajikuta kwamba mumedua Ama mmepoteza njia, ama mmeharibika, mmeingiwa na roho mbaya, mkijaribu kutafuta ukweli uko wapi. I know that's a bit threatening. Yes. Kwa sababu katika safari hii lazima uwe na mtu ama watu ambao wamepitia mbele yako, ili ya kwamba waweze kukuonyesha njia, ili ya kwamba waweze kukuonyesha mashimo iko wapi, waweze kuonyesha mitego iko wapi, kwa maneno yao uweze kuhekimika. Hallelujah. Mnapoomba pamoja, Biblia inasema one can chase 1,000, two can chase 2,000. Hiyo ni kama kusema ya kwamba tunapoomba na wewe pamoja, mimi nina assignment ya adversity zangu wangu 1,000, na wewe una wako 1,000, na yule mwingine na wake 1,000, na tukiwa in total tunaweza fukuza batoni kubwa ya mapepo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Sababu ya wewe unaweza kufukuza yako 1000 na mimi naweza kusukuma yangu 1000 na wewe unaweza kufukuza yake 1000. Ndiposa unaona ndugu na wadada, si vizuri kuwa mwombezi lone ranger wa, sijui nikisema ya kuwa mwombezi ati ni wewe tu, wewe tu ndio peke yako, hautakagi mambo ya watu. Nataka kuhakikishia kwamba hii vita hutawezana nazo. Hapana. Ndiposa Mungu ametuita sisi wote ili tupigane hii vita vya kiroho pamoja. Sababu wewe una mesha yako na huyu ana mesha yake na huyu ana mesha yake. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo saa ile Bwana anaturuhusu, kama vile nilisema, ni Mungu huwa anaturuhusu tupitie katika jangwa. Anapotupitisha katika hiyo jangwa, anataka tuweze kukomaa katika mwito wetu. Anataka tuweze kukomaa katika mwito wetu ili tumjue zaidi, ili tumuelewe. Kwa sababu katika desert ndio anatoa ubinafsi wa kiwanadamu, unapokea ubinafsi wa kiroho. Ndipo sasa unaona Yesu katika Luka 4 anaweza kucommunicate na mapepo, anayaelewa. Haleluya. Nayo yanamuelewa na yanamjua. Bwana asifiwe sana. Tunaona ya kwamba katika jangwa ni mahali pa encounter na Roho wa Mungu. Kama vile nitoa mfano wa Musa, katika jangwa ndipo alikutana na Roho, na Mungu mwenyewe ili aweze kurejezwa katika mahali pake pa mwito. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba katika jangwa ni mahali pa urekebishaji wa kiroho. Wakati tunapoingia katika jangwa, either ni voluntarily ama ni Roho Mtakatifu ametuingiza katika jangwa, tuna benefit kwa sababu hapo ni mahali ambapo Roho wa Mungu huwa anaturekebisha katika njia za kiroho na kutusimamisha katika njia ya mwito wetu, na kutusimamisha katika njia ya mwito wetu. Musa alipotorokea katika jangwa, alipotokewa na Mungu akarudishwa Misri, sababu Misri ndio ilikuwa mahali pake pa huduma. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema kwamba Roho Mtakatifu ana njia yake ya kutuweza kutuweka katika laini ya mwito wakati ambapo tunapitia katika jangwa. Sisi watu wa maombi, wakati tuko katika season zetu za fasting, sisi tunasemaga ya kwamba niko katika jangwa. Kwa njia nyingine tunasemaga ya kwamba niko safarini katika jangwa. Watu wa pale nimetoka saa nyingine wanasema hivyo. Kwa sababu hiyo aina ya jangwa pengine ni wewe umejipeleka, umekatia kauli ya kwamba tutakuwa tukiomba muda fulani. Na mimi nasema ya kwamba ni mahali pazuri kwa sababu ni pahali Roho Mtakatifu anapata na Nafasi ya kuweza kukutana na mioyo yetu na kuweza kuirekebisha na kuisimamisha tena katika mahali pa mwito wetu. Haleluya. Kwa sababu hii kazi ni ya Mungu na yeye ndio anajua, Mungu ndio mwenyewe anajua mahali tunatakiwa kuwa, mahali ambapo tunatakiwa kuwa. Bwana asifiwe sana. Wakati jambo lingine ambalo nataka kumention ni ya kwamba ni kuhusu wana wa Israeli, ya kwamba ni Mungu alichagua kuwapitisha kwenye jangwa. Katika kitabu cha Deuteronomy inasema yeye ndiyo ambaye aliwapitisha kwenye jangwa akiwa na makusudi. Namba moja, aweze kumaliza adui zake, na ya pili, ili ya kwamba wana wa Israeli wajue ya kwamba wajue nguvu za Mungu, na ya kwamba mwanadamu haishi kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba nikawapitia kwenye jangwa ili mjue ya kwamba mwanadamu haishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Ndugu na wadada, Mungu turuhusu tupitie katika jangwa, mahali pa upweke, mahali pa shida, ili ya kwamba tunapotokea katika hiyo jangwa tuweze kujua ya kwamba si nguvu zetu zilitupeleka katika through hiyo jangwa, bali ni mkono wa Bwana ulitusaidia tukatokea. Kwa hivyo pia tunaweza sema katika jangwa ni mahali pa mafunzo katika safari ya kiroho. Mambo ambayo tunaona ya shida katika Wagalatia I believe 5 inasema kwamba tufurahie mpaka mahali ambapo tunaona pa shida, sababu hapo mahali pa shida ndipo ambapo Mungu huwa anatufunza ya kwamba mwanadamu haishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno linalotoka na kinywa cha Mungu. Mungu kama amekuita na amekuweka mahali fulani, utafaulu mahali hapo si kwa sababu ya uwezo wako, lakini kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mimi sikuwa nataka kuwa pastor na nilikuwa nimekataa sana kuwa pastor. Na neno hilo ndio lilinisaidia sana wakati mmoja. Sababu kuna mambo yale nilikuwa najipangia, nataka maisha yangu yawe, watoto yangu wawe, na nilikuwa na mambo yangu nilikuwa nasimamisha mbele ya Bwana na ninakataa kabisa. Lakini Mungu alinipeleka katika jangwa iliyokuwa kali sana. Ilikuwa kali sana, yangu ilikuwa kali sana. Ya kila mtu anajua kipimo chake. Haleluya. Kila mtu anajua kipimo chake. Mungu alinipeleka katika jangwa, mambo fulani yakakataa kuingiana, pesa zikakataa kuingiana, lakini maisha yalikuwa yanaendelea mbele ili anifunze si mshahara unadumisha mtu, si pesa zinadumisha mtu, si kuwa na watu kina nani wanaweza kukudumisha, lakini kama mwito wa Mungu yuko ndani yako na neno la Mungu liko ndani yako, utaishi kwa hilo neno. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anaweza kukuachilia katika jangwa kwa makusudi matakatifu, akitaka kukufunza. Haleluya. Akitaka kukufunza, akitaka kusharpen hisia zako za kiroho, akitaka ya kwamba uweze kugutuka wewe mwenyewe, uanze kuhisi presence ya Mungu, uanze kujua vile Mungu uprovide watu wake, uweze kujua vile Mungu ushindania watu wake, si kwa nguvu za watu. Mungu akushindanie kwa nguvu zake. Mungu akutetee na njia yake. Haleluya. Mungu asimamie nyumba yako na njia yake. Mungu aone watoto, uone watoto yako wakisoma mpaka university, bado kwaende kazi, saa ile hauna kazi, hauna mshahara. For me to happen like that. For me to happen like that. Watoto wangu hawakusoma saa ile nilikuwa na mshahara mkubwa. Walisoma saa ile sina mshahara. Saa ndio walisoma ma university, saa ndio walisoma I mean, Mungu utupeleke katika jangwa ili atufunze ya kwamba mwanadamu haishi kwa mkate peke yake. Yale mambo unaona ya shida yana mafunzo ya kiroho. Ile situation unapita za shida zina mafunzo ya kiroho. Najua mafunzo ya leo yangu si mazuri sana, si very comfortable, lakini hii ndio comfortable.
Hii ndio itakusaidia kufaulu katika maisha haya, mwito huu wetu wa waombezi na manabii. Haleluya. Lazima ujue ya kwamba maisha yetu si kama ya kawaida. Utume wetu si kama wa kawaida. Utume wetu huwa special, na ni lazima uwe na ability ya kuwa umeshikamana na Bwana. Lazima uwe na ability ya kuwa unasikia Mungu. Lazima uwe una ability ya kuhisi sasa presence ya Mungu. Lazima ujue ya kwamba hii barabara ninapitia, mkono wa Bwana uko pamoja nami. Lazima ujue ya kwamba hata kama nateremuka mabonde, bado Bwana atateremuka pamoja mimi. Ataniinua tu bado. Hata ukiona kama niko chini, ninajua nitainuka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tulisikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Bishop Mwando juu ya yeye na mke wake, vile mke wake alikuwa mgonjwa, ametangaziwa atakufa. Alafu alitutolea ushuhuda tukastuka. Vile alimpeleka, alikuwa anaenda South Africa, kumbe akakuta makaratasi yake si mzuri, akashikwa, bibi yake akashikwa, akarudishwa, na ni mgonjwa na yuko kwa wheelchair. You know? Lakini na yeye akaingia huko, akaenda kuhubiri, na alihubiri kuhusu imani mpaka ndugu zake wanamwangalia wanacheka, wanasema huyu ndugu yetu yuko namna gani? Yeah? Kwa sababu huyo ni mtu ambaye, ndugu na dada, anajua ya kwamba katika kila jangwa kuna uwepo wa Mungu wa kufanya hiyo jangwa liweze kutoa maua na liweze kutoa mazao na ngano iweze kuzaa. Oh, hallelujah. Huyo ni mtu anajua hata nikipitia katika jangwa hakuna mito, lakini bado nitakunywa maji. Huyo ni mtu anajua ya kwamba hata kama hakuna duka za kununua nguo, bado nguo zangu zitadumu katika jangwa. Huyo ni mtu, na hiyo ndio Mungu anataka na sisi tuwe nayo, wandugu na wadada. Mungu anataka kila mmoja katika sehemu ile Mungu amemwekea. Tunapokuja hapa maombi, hauanzi kuulilia mambo yako. Yaani sasa umegrow, ume outgrow shida zako na taabu zako. Uombezi wako ume outgrow, I mean, level yako ya opposition. Hallelujah. Unachezea mpira wako huko juu, pahali mapepo hawezani na wewe. Ndiyo shida hapa ziko, lakini bado huko huko juu. Watu wakifunguliwa moyo wako waone vile kumejaa machozi, wanasema kweli huyu ni mtu wa Mungu, tena inafungwa. Lakini Mungu hawezi kuruhusu waone uchungu wako. Mungu hawezi hata mimi kuniruhusu kujua kule vile unapitia, unless wewe uwe kimbelembele unaniambia. Ndipo saa ingine wacha kuambia watu ile mambo unapitia, hiyo ni yako na Mungu ya. Wacha tuone utukufu ya nani? Ya Mungu. Asante kwa imani hiyo kidogo sana kutoka kwa huyo ndugu. Hapa ambapo ninazungumza, nataka kusema ukweli ya kwamba mtu wa Mungu mwenye mwito wa Mungu ambaye anatembea katika makusudi ya Mungu, maisha yake hayakuwagi ya kwamba pale tulimwacha hapo ndipo utamkuta. Sababu katika kila phase ya maisha yake lazima kuwe na a divine encounter. Did you get that? Mtu wa Mungu pale ulimwacha sipo utamkuta, sababu anapoenda kesho na kesho kutwa anaingia phase nyingine. Na sasa hii phase unaona tunaingia, ndio watu utuona na utukufu, sababu hawajui huko ndani kile kinaendelea mbele. Ndipo Biblia inasema tuna grow from one glory to another. Hiyo glory ambayo unaona ni result ya pale zile desert tumepitia. Amen. Wakati tunasoma mambo ya Elijah, vile alisema tukutane Karmeli, hiyo experience inatokana na vile alikuwa ametoroka, amekutana na Mungu ambaye alikuwa anatuma, you know, what do you call, nini, tai wamletee chakula. Ile experience yake ya kukula kibaba na yule mama, okay, miaka 3.5 na kibaba akikwishi unga, hiyo experience hiyo ndio sasa matokeo ya glory ile unaona pale milimani Karmeli. Kama hangekuwa ametishwa anatoroka anajificha mpaka anaambia Mungu na mimi tu ndio nimebakia. Yes. Kama hangekuwa amekwishiwa na chakula, anatoka kwao, anaenda kwa nyumba ya anaambia kwa mama fulani, nitamwambia akupeage chakula. Aonage hiyo miracle ya kibaba kikijaa chakula every day, Mafuta yakijaa kibaba kila siku. Aonage eagles wanamletea nyama. Sijui alikuwa ametoka kwa mfalme, whatever they used to get. Lakini hiyo ndio sasa ile glory unaona. Sasa hizo nimetaja, hizo ni desert za Elijah. Hizo ni desert zake. Ukimwona akibebwa na gari ya moto ya Mungu, ni experience ile ya kutembea. Anaambiwa amuka ule na unywe, utatembea miaka ngapi, siku ngapi? Zingine 40. Amuka ule na unywe. Anasema sitaki mambo mingi, mimi Mungu nimekata kauli, nataka kufa. Hiyo ni desert ya Elijah. Hiyo ni desert ya Elijah. Na tunashukuru Mungu alifanya nini? Alifaulu. Sasa ukiona gari za moto, tafuta nyuma ni desert gani alipitia. Wewe unataka kupanda gari za moto na hakuna desert umepitia. Unataka muujiza na hakuna desert umepitia. Hakuna gharama umefanya nini? Umelipia. Iko maombi ingine wa ndugu na wadada, wachana nayo. Haitakusaidia. Maombi ya kutoka katika desert haitakusaidia. Sababu kila desert ina kipimo yake ya Roho Mtakatifu ya masiku ama miaka. Nilisema zingine zinaenda siku 3, zingine zinaenda wiki 2, zingine zinaenda miaka. Na ukimaliza hiyo unaanza tena ingine, sababu umeingia utukufu mwingine. Hallelujah. Ninawaombea katika jina la Yesu. Naombea watu wote hapa katika jina la Yesu. Nasema naombea watu wote katika jina la Yesu, ili kila mtu afaulu katika desert yake. Kila mtu afanye nini? Afaulu katika desert yake. Nataka kuletea scripture fulani kabla sijamaliza. Psalms 84 verse 6. Psalms 84 verse 6. Psalm 84 verse 6. Inasema, wapitapo katika bonde la baraka, walifanya kuwa chemichemi, naam mvua ya mvuli hulijaza baraka. Maybe my mind is in English. Inasema, as they pass through the valley of Baca. Hii valley of Baca ikitafsiriwa Kiingereza inasema ni bonde la machozi. Sasa watu wa Mungu wanapopita katika bonde la machozi, okay, it will become a place of refreshing springs where pools of blessing collect after the rains. Hiyo ni kusema hivi, wakati unapopitia katika jangwa, maybe ni za familia, either ni finance, either ni katika huduma, yes, unatani hiyo valley iwe mahali pa uhai. Amen. Wakati Elijah alipitia katika hizo valley, aliturn hiyo valley ya uchungu ikawa valley ya furaha. Hallelujah. Okay? Hiyo mahali unapitia, hiyo familia yako ambayo ni valley yako, hiyo ministry yako ambayo ni valley yako, wewe utaiturn. Hallelujah. Uwepo wa Mungu ambao uko ndani yako unaturn maisha hayo ambayo unapitia. Unajua Mungu hata kutoa maisha haya kupeleka maisha mengine London. Hata ukienda London ni wewe tu, hata ukienda America ni wewe, ni wewe tu. Ni maisha yako ni yako tu. Lakini Bwana atakupea uwepo wa kiroho wa kuturn hiyo valley. Hizo shida zote zitaanza kublossom. Hallelujah. Na ndiposa ile scripture nayo nilianza nayo, nataka kushikanisha nayo, ya kwamba the wilderness and the solitary place shall be glad. Hiyo ni Isaiah 35 verse 1. It shall be glad, and the desert shall rejoice and blossom. Imagine ya kwamba hiyo hali unaona ni ya machozi, ni ya shida, inafurahia. Hiyo familia yako inafurahia sababu wewe tu ndio unaweza leta uhai katika hiyo familia. Hiyo huduma ni wewe tu unaweza leta uhai. Hii Kenya wewe ndio unaweza leta uhai. Sasa Kenya inafurahia. Saa ile waombezi Wanapitia huyu ngumu, wanapitia kilio, kama sasa tunapitia kilio sababu pengine pastor nani ameuawa, I mean, kanisani, mambo kama hayo. Lakini wandugu na wadada, hapo ndipo hiyo valley tunapitia tutaiturn kuwa valley ya furaha. Haleluya. Kuwa valley ya baraka. Haleluya. Hapo ndipo tutaturn mambo yale ambayo ni ya laana katika familia zetu kuwa mambo ya baraka. Hatutatoka hizo familia, but it will turn, it will change. I want to encourage you, pass through, pass through. Endelea kupita hiyo valley. Endelea kupitia hiyo valley. Wacha kuomba Mungu, naomba fungua hii dunia unimeze. Hautamezwa. Mungu amekuweka mahali hapo ili ya kwamba uweze kucause mambo mahali hapo pageuke, hiyo desert igeuke, ianze kutoa maua, ianze kutoa mazao. Maisha ambayo ni ya upweke uanze kuyageuza. Hallelujah. Inasema, and rejoice even with joy and singing. The glory of Lebanon shall be given unto you, unto it. The excellency of Carmel and Sharon shall see the glory of the Lord and the excellency of our God. Wewe ndio utafungua mlango wa excellency ya Mungu kufanya kazi. Hallelujah. Sasa inasema, strengthen ye the weak hands and confirm the feeble knees. Sasa jitie nguvu dada, jitie nguvu ndugu. Hallelujah. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yaimarisheni magoti yaliyoregea. Hiyo tunasema ya kwamba kama ulikuwa karibu ukufe moyo na hii safari ya kiroho, usikufe moyo, jiweke nguvu. Mambo mazuri yanakuja kutendeka katika maisha yetu. Hallelujah. Yes, leo nimekuja kusema jitie nguvu dada. You are on the right track. Great things are happening. Ni wewe hauoni na macho, lakini katika ulimwengu wa kiroho you are shaking up the ground. Hiyo ground unaitransform. Kama ni familia yenu unaitransform as you go through that valley ya machozi. Sasa unapitia hiyo nyumba yenu na machozi, unapitia hiyo business na machozi, unapitia hiyo kazi na machozi, unapitia hiyo ministry na machozi. Oh, hallelujah. Nataka kukuambia siku moja utakuja hapa ukifurahia, sababu desert yako imeshachanua. Hallelujah. Desert yako ina mazao. Hii maisha yako unaona ni ya upweke na utupu, haina mazao. Siku moja utarudi Mizpah, utakuwa na shangwe. Nimeshaona watu wengi hapa Mizpah wanapitia kwenye jangwa ya utupu, dry land, jangwa ambayo haina matumaini. Dada moja alikuwa anapitia jangwa ambaye alikuwa na matumaini, akakuja, tulikuwa na school of prayer hapa, akaomba, akafanyiwa deliverance, akaombewa. Alikuwa amepitia mahali pangumu, na hata that time alikuwa amepitia mahali pangumu. Kutoka tu hapa kwenda town hakukuwa na pesa. Iko msichana, okay, I can't remember her name now. Alikuwa hapa kwetu ofisini, akampea shilingi either 20 or 30. Kutoka hapa mpaka town ilikuwa 20 shillings. Akafika Nakuru na yeye anaenda Nairobi Githurai. Hana pesa. Akafika Nakuru akasema nifanye nini? Mungu tu akampea idea, akaenda kwa mtu wa simu akamwambia shika hii simu yangu nipe shilingi 200, nikirudi nitaikomboa, kama sirudi utaiuza. Akapewa shilingi 200. Akapanda matatu. Akifika kwao hana kitu. Matatu ilikuwa I think 150 to Nairobi na kwenda kwao Githurai sijui ni 40 bob. Alifika maybe na 10 bob ama kitu hakuna. Lakini after 1 or 2 weeks, I tell you, hiyo jangwa yake ilianza kuchanua. You know what happened? Ilichanua after few weeks. Mambo ambayo yalikuwa yamekufa yakafufuka. Mambo ambayo yalikuwa yamekufa yakafufuka na njia ya maajabu sana. The next time nilimuona hapa, alikuja ameshika cheki. Ambia Apostle, hii cheki naleta, nataka ununue gari. Hii cheki naleta, nataka ununue gari. Kesho kama ungeniona town nikitembea, Nilikuwa natembea nikipigaga binja, nikiimbaga wimbo wa kusifu, sababu jangwa ya mtu imechanua. Hallelujah. I can give you so many stories, sio zangu, hata zangu. Nikwambie nimeona jangwa, nimeona maisha ya waombezi yakitoka kwenye sakafuni yakiinuliwa na Bwana. Only kama utakubali ya kwamba upitie kipimo kile Mungu amepima. Nafikiria nitafikisha hapo leo. Hallelujah. Hata sijui nimalize namna gani, lakini nataka kukwambia kwamba utachanua. Utachanua. Maisha yako yatachanua tu. Yes, yatachanua tu. Na hii sio mimi, ni Mungu na wewe, sababu kipimo ni chako, safari ni yako, jangwa ni yako, kila mtu ana kipimo chake. Lakini wacha wandugu na wadada tutembee pamoja, tu encourage one another. Wandugu, Bwana asifiwe sana. Wadada, Bwana asifiwe sana. Oh, tusimame tushukuru Bwana katika jina la Yesu. Wandugu na wadada, Mungu anawatayarisha kuwa waombezi ambao wanang'aa, waombezi ambao wamechanua. Imagine unaenda field unakuta maua yote yamechanua. Oh, hallelujah. Mungu anataka mchanue katika maisha yenu. Nataka sasa ile mnakuja hapa Mizpah, hamtakumbuka kuombea shida zenyu. Anataka mkija hapa Mizpah mna concentrate katika mwito. Wandugu na wadada, nimesema ya kwamba kuna mambo hata ukiombea hayataenda, kuna kipimo cha Mungu ile amekupimia, lakini Mungu anataka ukamilishe jangwa yako. Wacha tushukuru Bwana. Nataka kuwapea a very hard, I mean very hard responsibility. Shukuru Mungu kwa sababu ya jangwa yako. Shukuru Mungu kwa sababu ya jangwa yako. Shukuru Mungu kwa sababu yeye ndio amekuita. Shukuru Mungu sababu yeye ndio amekuita. Amekuita wandugu na dada. Yeye ndio amekupimia jangwa yako in the name of Jesus. Oh, shukuru Bwana. Sisikii watu, sijui kwa nini. I mean, if you really understand what I mean. Yes. Shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana. Shukuru Bwana, shukuru Bwana. Najua it's very personal, lakini inua mikono yako na roho yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana ni asante kwa kipimo ya jangwa yangu in the mighty name of Jesus. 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 Kila mtu ana kipimo chake in the name of Jesus. Kila mtu ana kipimo chake. Kila mtu ana kipimo chake in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Wacha ufurahie. Ona na macho ya kiroho. Ona na macho ya kiroho kama umetokea. Ona nyumba yako kama imegeuka. Ona nyumba yako kama imegeuka. Ona watoto wako wamegeuka. Rapakarabo shalaba. Ona hali ya shamba yako imegeuka. Ona kile ulinyang'anywa kimerejezwa. In the mighty name of Jesus. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, we give you glory and honor, Father, kwa sababu ya kazi kubwa unayoitenda ndani yetu Bwana. Raparabashekarabashelebelebeshantarabaselemen. Rapakarabo, raparabashalaba, rapakarabo.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.